Madini haya yanakwenda kutumika katika vifaa vya magari, kutengeneza vifaa vya magari, betri ya magari ya umeme, injini za ndege, malighafi za viwandani hasa chuma. Ndio manufaa na ndio matumizi ya madini ambayo yatachimbwa hapa. Kwa hivi sasa duniani vinu vya kuyeyusha ferroniobium duniani, madini ambayo yatachimbwa hapa viko vitatu tu, viwili viko Brazil, kimoja kipo Canada. Wanasongwe, cha nne kitakuwa katika kata ya Bonde la Songwe, kinu cha kuyeyusha madini haya duniani, cha nne kitajengwa hapa.
Mgodi huu kubwa kuliko zote ni hizi fursa za ajira 1,600. Tunaomba zianze na vijana hawa unaoona mara hapa. Tunaomba zianze na kina mama hawa unaowaona hapa, wapate ajira. Wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, majibu yake yawe wao kupewa kipaumbele. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, nimeambiwa na watu hawa niseme jambo moja. Huu mgodi kwetu sisi ni matarajio yaliyotimilika kutuhamisha maisha kutoka tulipo kwenda mara pengine.
Katika maeneo mengi ambayo kuna migodi mikubwa, miradi inapoendelea kumekuwa na mahusiano ambayo sio mazuri kati ya wananchi wanaozunguka eneo na wale wenyeji au wawekezaji wa mradi ule. Niombe serikali ifuatie mapema kwenye mradi huu ili huko mbele tunakokwenda wananchi hawa wa eneo hili wawe wanufaika na wafurahie mradi huu kwa kipindi chao chote, badala ya kuwa na mgongano na wananchi wa eneo hili, na waone faida na manufaa ya kuwepo kwa mradi huu, na siku zote waone wakinawiri na kustawi na kufurahi na kushangilia kitendo cha mradi huu kusainiwa hapa leo.
Lakini wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri, watafarijika sana kama katika uwekezaji huu mwekezaji atawaona. Na tukisema kuwaona, niungane na wote walioongea hapo awali, wanachotamani wao ni ajira, na si tu ajira, bali ni kuona kila ambacho Mheshimiwa Rais anakitamani kukiona kwa wananchi, kwamba watapata ajira, lakini pia kupitia uwekezaji huu utakwenda kuwasaidia wananchi kuinuka kiuchumi. Kwa Mheshimiwa Waziri, hawa wako tayari kutoa ushirikiano kwa 100% kwa mwekezaji, kwa sababu wanajua kuanzia sasa ndoto zao zitakwenda kutimia kwa sababu watapata ajira. Na kwa haraka haraka na kwa taarifa ambazo tumepewa ni kwamba zipo ajira ambazo zitapatikana zaidi ya 2,000 ikiwemo za kudumu 600 ambazo zitatokana na wananchi hawa hawa wa Mbeya vijijini.
Na mradi huu wa uzalishaji wa niobium utaenda kutupa kiwango kikubwa sana cha faida. Uwekezaji, tunategemea kwamba uwekezaji wa awali utafikia takribani dola milioni 442. Kutakuwa na kiwango kizuri cha faida, na kiwango hiki at least ndani ya miaka 5 mpaka 8 gharama za uwekezaji zinaweza zikawa zimejirudi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni uwekezaji mzuri ambao umeweza kumvutia hata mwekezaji. Jumla ya mapato ya serikali itakuwa ni takribani dola milioni 686. Kwa kama nazungumza dola milioni 686, tunazungumza kiasi cha shilingi trilioni 2. Hiyo ni faida katika faida inayoingia serikalini katika muda wa uzalishaji au katika maisha ya mradi huu.
Niwaombe wenzetu wawekezaji kwamba sasa baada ya hapo tunaenda kwenye kazi sasa ya kuanza makubaliano kati yetu sisi magereza na wao, kwa sababu wametukuta hapa, mnatuachaje sasa? Tunaenda wapi? Na huko tunakoenda tunaendaje? Na kama tukienda huko tunaenda kukaaje?
Na kama tunakaa, je, tutakaa hivyo hivyo? Na sisi hatukuzoea kukaa hivyo hivyo. Hapa tulipo mmekuta tunafanya shughuli zetu ambazo specific ni kwa ajili ya urekebu wa wafungwa. Na jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula cha wafungwa. Sasa basi, lazima eneo linalopatikana liwe ni zaidi ya hili la hapa.
The mining and processing project will require over 1,500 employees during the construction period and over 600 permanent employees. The mine has an expected operating life in excess of 30 years.